Wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Young Africans tena wameibuka na kipigo kizito cha mabao 2-0. Ndugu yangu uko poa Baraka? Kwanza nikupe pole.
Asante ndugu yangu.
Video yako ninayo kakaangu ulipokuwa unasikitika.
Kawaida unajua hii ni dabi, sawa. Mechi ya Simba na Yanga siku zote ni dabi, na tunapokutana kwenye dabi kama hivi, kila mtu anakuwa ana hamu na ana matumaini ya kupata matokeo, lakini mwisho wa siku mpira ni dakika 90. Kilichovunwa uwanjani ndo kilichotokea. Sisi Young Africans tunaendelea kutokuamini kwenye maamuzi ya Tatu Malogo. Hiyo bado mimi nitalia naye kama nilivyolia naye katika mechi ya kirafiki ya mashabiki, leo inalia naye tena hapo hapo uwanjani. Tatu Malogo sijui ana shida gani na Young Africans, mimi sielewi. Sielewi kwa nini mechi hizo wanampanga Tatu, sijui, yani mimi sielewi. Lakini pia kwa atmosphere ya timu yao na kwa kadri wanavyoendelea kuvifanya unaweza ukaelewa. Unajua sasa hivi timu yao ilipofikia wanahitaji faraja. Kwa hiyo nahisi inabidi tuwasaidie kuwapa faraja. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tushawapiga sana. Hebu ashumu leo hii mimi ningekuwa nimetoka hapo nimeshinda na ushindi. Yaani kungekuwa hakuna jipya, hakuna jipya, sijui umeelewa. Lakini hauoni sasa hivi kuna story walau wanaongea, tunaendelea kuwafariji, tunawarudisha kwenye atmosphere ya amani kwenye timu yao.
Shida mnamaliza mwaka vibaya.
Uzuri tulishauanza vizuri. Yani kama tulishauanza vizuri, ndugu yangu hapa wote tumelamba utamu pale. Sasa sisi tuwe na shida gani?
Eti
Wote mimi nimelamba, huyu
Hatuna shida.
wewe umelamba na
kalamba.
Mimi nimelamba tena, mimi nimelamba vizuri. Mimi nimebikili.
Usimuona eh?
Mimi nimebikili. Achana.
Kwa unakuja kugundua kwamba
Muulize mkulima wote atakwambia radha au uzuri wa ardhi ambayo inaitwa ni bikira. Mara nyingi hamna kitu ambacho hakiwezi kumea kwenye ardhi ambayo ni bikira. Kwa hiyo mimi nimebikili.
kabisa.
bwana analaumu kuhusiana na kocha mwamuzi Tatu Malogo. Ni kweli eti?
Ndugu yangu, hayo swala ya marefari hayo na Tatu Malogo na Baraka ana ugomvi naye muda mrefu kama ambavyo amesema mwenyewe, au sio bwana? Kwa hiyo nadhani issue ya Tatu Malogo hii Baraka ndio itakuwa inamuhusu sana, kwa sababu ana ugomvi naye muda mrefu kweli kweli. Ashaingia kupiga mipira ubuke kwa sababu ya Tatu Malogo. Kwa hiyo hiki anachokisema kwa sababu ame experience yeye, lazima aendelee kulalamika nacho. Kwa hiyo ni haki yake.
Kwa hiyo pale kungekuwa hakuna uzio angeshuka na.
Maybe nahisi kitu kama hiko kingetokea, nadhani leo Baraka leo. Na kuna muda anasema kabisa, kuna washikaji wamesema kabisa alishika fence.
Kwanza tuliweke sawa. Kwanza tuliweke sawa.
Alikwenda kwenye fence akaona basi sio poa.
Tuliweke sawa kwanza, tuliweke sawa hili jambo. Unajua hii ilikuwa ni mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga. Siku zote sisi ni watani, sijui umeelewa. Kwa hiyo na ili kunogesha mechi lazima matukio kama yale yanakuwepo kwenye Simba na Yanga. Lakini tunapokuja katika mechi kama hii, sawa, hii ni mechi ambayo iko chini ya TFF, hii ni mechi ambayo iko chini ya uangalizi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo lazima inakuwa na heshima yake. Sisi ni watu wa mpira, tunaelewa. Tunaweza kuwalaumu mwamuzi, lakini kuna mipaka, kuna mwisho inabidi ufikie. Sijui umeelewa kwamba lawama lazima tuzitoe. Kama hatujaridhika lazima tuseme, lakini kwa yale mambo yaliyotokea siku ile hatuwezi tukayasema kwa staili hiyo au tukayafanya kwa staili hiyo. Jibi njoo. Njoo Jibi.